Habari za asubuhi, kwa majina naitwa Sabrina Msuya, ni mkuu wa idara ya uhusiano na mawasiliano kutoka SportPesa. Leo tupo hapa Tandale kwa ajili ya kuwatangaza washindi wetu wa wiki ya pili wa promotion ya Maokoto Daily kwa kushirikiana na mtandao wa Tigo kupitia huduma yao Tigo Pesa, ambapo tumepata washindi watatu, mmoja wapo akiwa anatokea mkoa wa Dar es Salaam ambaye ameondoka na simu janja. Vile vile tumeweza kupata mshindi wa milioni 1 ambaye ametoka mkoa wa Iringa. Hivyo basi kwa kushirikiana na Tigo kupitia huduma Tigo Pesa, ningependa kuwashukuru washiriki wa promotion hii, lakini vile vile ningependa kusema kwamba promotion bado inaendelea. Leo itakuwa ni siku ya 13. Promotion yetu itakuwa kwa muda wa siku 50. Kwa hiyo tuna kama zaidi ya siku 37 ili kumalizika kwa promotion hii. Ningependa kuwahamasisha watumiaji wa mtandao wa Tigo kwa kupitia huduma ya Tigo Pesa ili waweze kuondoka na zawadi za siku ambazo ni shilingi 20,000 kila siku, vile vile zawadi za wiki ambapo kunakuwa na simu janja mbili kila wiki na zawadi kubwa kabisa ya shilingi milioni 15 ambayo itaondoka mwisho wa promotion.
Jina naitwa Fabian Felician, ni afisa huduma biashara wa Tigo Pesa. Leo hii tunao furaha kuja eneo la Tandale hapa kuonyesha jinsi gani draw zetu zilivyo kwa kushirikiana na SportPesa. Ningependa kuwakumbusha wateja wetu wa Tigo kwamba ili uweze kuingia katika draw za SportPesa inabidi utoe kiasi chako cha fedha kutoka akaunti yako ya Tigo Pesa unapeleka SportPesa. Unaweza ukapiga nyota 150 87 au unaweza ukaenda kwenye app ya Tigo Pesa ukachagua SportPesa ukabet na ukaingia katika nafasi ya kushinda simu janja smartphone ambazo zinakuwa ni 4G. Vile vile unaweza kushinda zawadi ya wiki ambayo ni milioni 1 na mwisho kabisa unaweza kushinda milioni 15. Ni kwamba ni kawaida kwa binadamu kuwa na hofu, lakini kawaida kwa wateja kuwa na hofu kutokana na wizi wa mtandao unaoendelea, lakini kwa kuwa Tigo imeshirikiana na SportPesa tunahakikisha kwamba mteja baadaye pia baada ya hapa anatafutwa pia kupewa maelekezo zaidi na atatoa ushirikiano.